Content creator maarufu ama mtengeneza maudhui maarufu nchini Tanzania, yeye anafahamika kwa jina la Kiredio, ameibua mjadala mtandaoni baada ya kuweka wazi kuwa kwa sasa watengeneza maudhui content creators wanaingiza kipato kikubwa zaidi kuliko wasanii wengi wa muziki wanaofahamika. Kupitia Insta story yake, Kiredio alishare moja ya mikataba yake ya kazi akionyeshwa analipwa kiasi cha shilingi milioni 17, jambo lililozua mijadala mitandaoni, akisema aliposti Snap kwa bahati mbaya, akisisitiza kuwa sio sifa, ila anataka watu wajue sekta ya watengeneza maudhui ina pesa nyingi, hivyo isichukuliwe poa. Katika chapisho lake kwanza ameposti mkataba, lakini pia ameposti picha akiwa na mpenzi wake V ambaye kwa siku za hivi karibuni iliripotiwa kwamba hawako sawa, lakini siku ya Valentine Day walionekana wakiwa pamoja, jambo ambalo liliongeza ufuatiliwaji wa Kiredio pamoja na mpenzi wake huyu. Sasa katika kile ambacho amekiandika, Kiredio ameandika hivi: Top 10 content creators Bongo mnaowajua wanaingiza pesa nyingi kuliko wasanii wengi wa muziki mnaowashangilia huko mtaani. Ni vile kila kitu ni siri na hata mkataba nilioposti Snap bahati mbaya. Hii sio sifa ila mjue hii industry ina hela nyingi, ukiweka juhudi msiwachukulie poa creators, respect them. Na hapa nipo kazi moja kwa mwezi, unakuta mtu anafanya kazi na makampuni mpaka manne, unaingiza shilingi ngapi? So kwa kauli yake Kiredio ameashiria namna ambavyo sekta ya utengenezaji wa maudhui inavyozidi kukua na kuwa chanzo kikubwa cha mapato kwa vijana wengi ikilinganishwa na tasnia nyingine za burudani hapa nchini Tanzania. Sasa hii ni kauli ambayo inaonekana kama ya majigambo hivi, lakini alichokiandika kinaonyesha ni kweli jinsi ambavyo soko hili la utengenezaji wa maudhui umeonekana na kuwa na faida sana, hasa kama mtu ambaye anatengeneza hayo maudhui yake yanakuwa na impact katika jamii, yamekuwa yakileta hizo faida. Na nikwambie tu Kiredio yeye amekuwa ni mbunifu sana ukitaja wale watengeneza maudhui kwa hapa nchini Tanzania, hasa ukizingatia maudhui yake yamekuwa yakigusa sana jamii, yani ya ile maisha ya Kitanzania na ya Kiafrika yamekuwa yakionekana sana kwenye baadhi ya short clips zake ambazo amekuwa akiziposti na watu wamekuwa wakiitika sana kwa kile ambacho yeye amekuwa akikifanya. Moja ya interview yake ambayo ameifanya hivi karibuni alifichua kuwa yeye kupitia mtandao wa TikTok alijikuta anapoteza pesa kiasi cha milioni 7 baada ya kutengeneza pesa, na tangu siku hiyo akafanya maamuzi ya kutumia mtandao huo kama platform tu na sio chanzo cha mapato. Yani ni kwamba alijikuta akitengeneza hiyo pesa lakini hakuipata baada ya akaunti yake kufungiwa ama yani ikapotea tu ghafla, kitu ambacho kilimuumiza sana. Lakini kwa hiki ambacho amekishare inaonyesha ni kwa kiasi gani ambavyo ananufaika sasa na haya ambayo yeye anafanya kwa kusaini hiyo mikataba ambayo inamuingizia kiasi kikubwa cha pesa.